Kero la kuteketezwa kwa shule limemfika kooni miongoni mwa wengine waziri wa elimu Profesa George Magoha. Hasira kuhusu uhuni huu zimepelekea kauli ya wanafunzi husika kukabiliwa kisheria ili wawe funzo kwa wengine. Sheria hiyo hiyo, hata hivyo, kwa mujibu wa wataalamu, hairuhusu mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18.
You'll find children who commit offenses. Are they children in terms of committing an offense? Under the Children's Act and under the international law, the United Nations Convention for the Rights of the Child, those are not offenses. Those are not children to be defined as criminals. Those are children in conflict with the law.
Wataalamu wa sheria wanadai kuwa walio chini ya umri wa miaka 18 wanachukuliwa kutokuwa na uhuru wa mawazo na hivyo wakipatikana na hatia ya uhalifu wanapaswa kupelekwa katika vituo vya kurekebisha tabia.
They will be committed for a maximum of 3 years. The manager of those children's rehabilitation schools has the power under law to release these children back to do their studies, to join their mothers and fathers.
Aidha, kulingana na wataalamu wa sheria, rekodi za uhalifu za watoto hazifai kuwekwa DCI, jambo linaloibua maswali kuhusu jinsi ya kukabiliana na watoto.
Any child who is over 8 years is criminally liable, and we are going to deal very heavily, despite all the hot air you are feeling about.
There is a general presumption that any child below those ages has no criminal liability whatsoever. So that those children, whether they do any crime, it is not provided for as a crime.
Katika juhudi za kukabiliana na vurugu shuleni, Wizara ya Elimu imetoa mikakati ya kutumika shuleni, mojawapo ikiwa umakini wa usimamizi wa shule kuzuia mihadarati inayodaiwa kuchangia maovu miongoni mwa wanafunzi. Zifuatazo ni sauti ya baadhi ya wanafunzi wanaodai hutumia mihadarati shuleni.
Ile tu yenye kitu huwa tunakuwa keen sana tukiwa shule ni mahali pa kuiweka. Tunaweza weka labda kwa choo ama bathroom, lakini hatuweki mara mingi kwa boxes, maanake shule huwa wanacheck hizi boxes anytime. So bangi kuingia mazee si ati ni kitu hard ambayo msana kuambia.
Vitu kama bangi zinapita zinaingia kwa shule. Kitu cha kwanza unapata labda wale wanafunzi wanakuja na vitu kama dictionary. Ukifungua dictionary unaona hapa kwa kona kuna kuanga na hiyo nafasi yenye ina separate pages. So mtu anaweka huko, anastikisha hapo kwa hiyo kona, alafu anacover dictionary.
Jana tu shule zisizopungua 2 ziliteketezwa Baringo na kuongeza idadi ya shule zinazochomwa na wanafunzi. Kwa jumla hazipungui shule 15 zilizoteketezwa kote nchini, na mjadala uliibuka kuhusu nidhamu ya wanafunzi na kurejeshwa kwa viboko shuleni, jambo ambalo pia limeibua hisia mseto. Kwa sasa wanafunzi kama 20 hivi wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuchoma shule. Jiji na Magondu, K24 saa 1.